Wa idha waqa'a alkhilafu baina tarafain, na pindi inapotokea kutokuelewana baina ya pande mbili, yani baina ya mke na baina ya mume, wakakwazana, wakafanyiana mambo ambayo sio sahihi katika ndoa, ikampelekea kila mmoja kumchukia mwenzake kwa lile jambo ambalo lililotokea katika ndoa. Fayambaghi an yatadhakkara kullun minhuma mahasina al-akhar, inampasa kila mwanandoa baina yao akumbuke yale mema ambayo amefanyiwa na mwenzake. Haimaanishi ya kwamba yule mwanamke ndani ya nyumba miaka yote amekufanyia makosa, na wala wewe mwanamke haimaanishi yule mume wako ndani ya nyumba miaka yote amekufanyia makosa, ikawa unamhukumu, hutaki kumsikia, hutaki kumwelewa, unahitaji ndoa iweze kuvunjika. Hapana, kila mmoja ana mazuri yake ambayo amemfanyia mwanandoa mwenzake, ayakumbuke yale mazuri ambayo amefanyiwa na mwenzake. Wayataghafala an masawiihi, na vile vile apotezee na kuyaacha yale makosa ambayo aliyofanyiwa na mwenzake. Wakiwa watakuwa katika hali hii hawa wanandoa, basi wallahi ile ndoa itaweza kudumu, ile ndoa itaweza kuwa na msingi ambao ni imara. Kwa sababu gani? Mwenzako anapokufanyia lile kosa na akalikumbuka lile kosa baada ya kukufanyia, akaja kukuomba msamaha, ukubali ule msamaha wake kwa kuyakumbuka yale mazuri ambayo kwamba aliyokufanyia kipindi cha nyuma. Lakini leo maal asafi shadid, miaka 10 kwenye ndoa mumeishi kama mko peponi, kila mmoja ana amani na mwenzake, lakini baada ya kutokea kosa moja, kosa moja lile linakwenda kufuta yale mazuri yote ya miaka 10. Kweli yawezekana ikawa tayari unamhukumu, mimi sitaki kukuelewa wewe bwana, hakuna zuri na jema ulilonifanyia, umenikwaza sana, itabidi uende zako. Hapana, ikiwa utaishi katika maisha haya katika ndoa, basi itakuwa kila siku wewe kazi yako unaoa na kuacha. Kwa sababu gani? Wamtafuta mwanamke ambaye asiyekosea, na wewe mwanamke utakuwa unatafuta mwanamume ambaye asiyekosea, na hakuna katika maisha. Kila mmoja ana madhaifu yake katika maisha yake. Kwa hiyo ili ile ndoa iweze kudumu, mmoja anapofanya makosa kwa mwenzake, basi vile vile yule aliyefanyiwa makosa ayakumbuke yale mema ya yule aliyemfanyia makosa. Akiyakumbuka yale mazuri yake, basi itakuwa ni sababu na chanzo kwenda kusahau lile kosa ambalo kwamba alilomfanyia kwenye ndoa. Walidhalika qala Allahu fi haqi zawjain, kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu amesema katika haki ya wanandoa, wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau yale mema mlofanyiana baina yenu, musisahau yale mazuri muliofanyiana ndani ya ndoa yenu. Kaangalie Suratul Baqara aya 237. Qala As-Saadi, amesema mwanachuoni As-Saadi, wala tansau lfadla bainakum, akiwa anaizungumzia hii aya, musisahau yale mema na mazuri mliofanyiana baina yenu wanandoa. Wa hadha irshadun adhimun nafi'un, na huu ni mwongozo mkubwa wenye faida, fi jamii lmuamalat, katika mambo yote ambayo wanadamu tunayoyafanya. Huu ni mwongozo katika kila jambo ambalo unalolifanya ukiwa na wenzako umeamiliana nao kazini, nyumbani, sokoni, popote, basi huu ni mwongozo ambao wenye faida. Yanapotokea matatizo kwa mwenzako au wewe ikawa ndio mwenye matatizo, yule mwenzako anatakiwa ayakumbuke mema ambayo ulimfanyia, na kama ni yeye ayakumbuke mema ambayo wewe ulimfanyia. Inapokuwa katika kuishi namna hii, wallahi watu watakuwa wanapendana daima. Annahu yanbaghi lilabdi fiha, Hakika inampasa mwanadamu ndani ya maisha yake alla yastaksiya fi kulli shay'in, asitake kulipwa katika kila wema au jambo alilolifanya lolote. Yaani sio katika maisha yako unatarajia unapomfanyia mtu wema na wewe aje akulipe wema, unapomfanyia mtu zuri aje akulipe zuri. Hapana, katika maisha yako usitarajie hivyo. Na mwanandoa vile vile asitarajie ya kwamba anapomfanyia mwanandoa mwenzake yale mazuri ya kwamba na yeye atakuja kulipwa mazuri hata siku moja. Bali yaj'alu lilfadli mahalla, bali ajalie ili jambo la kuwafanyia watu wema ni sehemu ya maisha yako. We chukua tu ni sehemu ya maisha yako. Uliyemfanyia wema akakulipa wema, fabiha wa ni'ma. Uliyemfanyia wema akakulipa uovu, pia mshukuru na usubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam hasala bihadha alfadli khairun kathirun, ni mazuri mangapi ambayo yametokea baada ya mtu kumfanyia mwenzake wema, akawa na subra, akatarajia malipo yake mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa aina hii wanapata bora na mazuri mbele ya Allah jalla fi'ula, wa ajrun kabirun, na wanapata malipo ambayo ni makubwa, wa rahatu fikrin, na vile vile fikra na mawazo yake huwa yanatulia, wa tumaninatu qalbi, na moyo wake huwa pia unatulia. Ikiwa wewe kawaida yako na desturi yako na maisha yako ni kuwafanyia watu wema, hutaki kuja kulipwa wema baada ya kumfanyia mtu ule wema, wallahi hata mtu akaja kukulipa uovu, nafsi yako inakuwa imetulia, moyo wako unakuwa na amani. Kwa sababu gani? Unajua kumfanyia mtu wema ni sehemu ya maisha yangu, wala sitarajii yeye aje anilipe nini wema baada ya kumfanyia jambo kama lile. Wa nisyanu lmarufi wal ihsan, na kusahau yale mema mtu aliyokufanyia na ule wema ambao kwamba mtu aliyokufanyia, sayajalu liljuhudi walnuqran, hii inakwenda kumsababishia mtu kukanusha na kupinga yale mazuri yaliyofanyiwa. Mtu anapokwenda kusahau yale mazuri aliyofanyiwa na mwenzake na ule wema aliyofanyiwa na mwenzake, hii ni katika njia ya kupinga tu ule wema aliyofanyiwa. Sio kwamba haelewi, anaelewa ya kwamba fulani kanifanyia wema, mimi pia nastahiki nimlipe wema, lakini akajisahaulisha baada ya wewe kumfanyia wema akakulipa uovu. Yeye moja kwa moja katika akili anaelewa, lakini lengo lake ni kukanusha na kupinga ule wema uliomfanyia. Wa amma istihdaru almahasin, au yale mema mtu aliyokufanyia ukayakumbuka baada ya kuwa amekukosea, lakini unakumbuka yale mema ambayo kwamba aliyokufanyia. Huyu bwana kweli amenikosea, lakini wallah katika mema ambayo alionifanyia ni kadha wa kadha. Ina maana yale mema ni mengi zaidi kuliko lile alilonikosea. Fahuwa adwamu lilalaqat, jambo hili litamfanya yale maingiliano yao yaweze kudumu katika maisha yao. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa wanandoa. Ikiwa mmoja amemkosea mwenzake, akumbuke yale mema ambayo kwamba aliyefanyiwa na huyu aliyemkosea. Anapoyakumbuka yale mazuri yote, basi atakwenda kufunika lile baya ambalo siku hiyo amefanyiwa yeye na mke wake. Wa abadu anil khilafat, na akiwa katika maisha ya aina hii itakuwa anaepukana na zile tofauti za kutokuelewana na wanadamu wenzake.